Yes, bwana, mambo vipi? Naitwa Junior Talent _TZ kutoka SnS na Vipaji TV na hii ni nchi ya Marekani. Leo tuko state moja inaitwa Iowa, mji unaitwa Des Moines. Tumekuja katika special appearance ya Harmonize. Bwana, unajua Harmonize yupo nchini Marekani katika tour yake ya Single Boy World Tour baada ya ngoma yake ya Single Boy kufanya vizuri zaidi kimataifa na watu wengi zaidi kuipenda na kuvibe sana na kwenda viral katika mitandao ya kijamii kama TikTok. So Harmonize alianza tour yake ya Single Boy World Tour ambaye show yake ya kwanza alifanyia Phoenix, Arizona na show yake ya pili akaifanyia Indiana. Lakini pia Harmonize alienda Seattle, Washington, lakini pia Harmonize alifanya Boise, Idaho. Na leo amekuja kufanya special appearance yake ya pili ambayo ya kwanza alifanya Los Angeles, California. Leo anafanya special appearance yake ya pili katika jimbo la Iowa, mji unaitwa Des Moines. Na tuko hapa tunataka tuongee na mashabiki tuone jinsi gani wana hamu kubwa ya kumshuhudia Harmonize katika performance yake ya leo, lakini sio performance special, ni kama special appearance. Ataperform kidogo kama kutupa zawadi mashabiki kuona jinsi gani tunamkubali na atashow love na mashabiki wake. So niko hapa nikuonyeshe vile vyote ambavyo vinaendelea katika performance hii, lakini pia napiga na story na mashabiki hapa nje tuone wamejiandaaje kumpokea Harmonize. Mimi Junior Talent _TZ, bila kusahau nyuma ya kamera niko na Muhenga Dani. Yes, bwana, mambo vipi? Kama kawaida nazidi kukujuza na kukuonyesha mambo yote ambayo yanaendelea katika show hii ya Harmonize au special appearance ambaye anaifanya Marekani, state inaitwa Iowa, mji unaitwa Des Moines. Niko na mwana mmoja hapa mpendeza kinoma noma. Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Musa Ise Jamangu.
Musa, umetokea wapi?
Mimi nimetokea hapa hapa Des Moines.
Yes.
Yeah.
Wewe mzaliwa wa nchi gani?
Mimi mzaliwa wa DRC Congo, ila nimeishi TZ sana kwa mji wa Dar es Salaam.
DRC Congo. Oh wow. Tuambie jinsi gani unampenda Harmonize, jinsi gani unamkubali Harmonize.
Yo, unajua ni msanii ambaye ni kizazi kipya kwanza, ambaye vijana wengi wanampenda.
Yeah. Ndio. Yes.
Alivyoanza maisha inawasaidia vijana wengi kufikiria kuhusu kujipanga kwenye maisha.
Ndio.
So ni mwanamuziki ambaye mimi nampenda sana kwa sababu ana focus sana kwenye kazi yake kwanza.
Ndio.
Anachokifanya kinaonekana, kinaonesha matunda, alafu kinamuingizia kipato pia ambacho hata kila binadamu au kijana yeyote anaweza akafanya kama yeye na akafika kwenye level ambayo yeye mwenyewe yupo.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ni yep.
Nyimbo yako pendwa kwa Harmonize?
Ya, nina nyimbo nyingi nazipenda kwenye Harmonize toka yuko WCB.
The best one.
Ya, mimi naipendaga sana ile ambayo aliimbia Rais wa Tanzania.
Ipi Magufuli?
Ya, ile ya Magufuli ile ndio napendaga sana.
Unaweza kutuimbia kidogo? Kidogo tu.
Sijui kivile lakini napojua.
Okay, nyimbo ya Harmonize ambayo unaweza kuimba kidogo tu, nyimbo ya Harmonize ambayo unajua kuimba kidogo tu.
Unajua bwana, inaomba sana kufocus kwenye kuimba, lakini naipenda sana, naipenda sana na nampenda yeye sana, miziki yake anaimba vizuri, na ndio maana mpaka leo nimeamua kuja hapa kumuona, kwa sababu sio mara ya kwanza, because mimi nimewahi kuishi Dar es Salaam Tanzania.
Yeah. No, just kidogo tu brother. Yeah. Ndio. Ndio. Oh, Dar es Salaam sehemu gani?
Ya, mimi niliishi Tabata, niliishi ya yani niliishi Tabata Bima, niliishi Tegeta, niliishi ya pale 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 Nyuki pale ndio kulikuwa maskani ya.
Oh, Tabata Bima, Tabata ipi? Tabata shule au Tegeta Nyuki au Pandeni? Yeah.
Nimeishi Mbezi Beach.
Wow.
Wow, kwa hiyo yule mji ni mji ambao mimi naufahamu vizuri.
Hapa Marekani una muda gani?
Kwa Marekani hapa na kama miaka 2 sasa hivi.
Oh, miaka miwili.
Ya, niko hapa hapa Iowa Des Moines.
Ndio.
Ya.
Umedrive masaa mangapi kuja kumuona Harmonize?
Sio mbali hata na hapa, dakika 25 nimedrive mpaka nimefika hapa.
Yeah. Oh wow. Na umealika marafiki zako kuja kumuona Harmonize?
Tuko wengi kabisa, ndio maana umeona hata tumevalia bangili sasa hivi tumeshalipia, ni swala la kuingia na kumuona kumshuhudia.
Wasiyefahamu kiingilio ni shilingi ngapi? How much? Ni dola ngapi kiingilio?
Ilikuwa 40.
$40?
Ya.
Dola 40.
Ya, dola 40 ndio tumelipia.
90,000 ya Tanzania hiyo.
Kamili gado. Kwa tulipa mpaka zaidi ya hiyo.
Bro, tumefurahi sana kupiga story. Unasema ni nani tena Musa?
Naitwa Musa, naitwa Musa.
Thank you so much bro, tumefurahi sana. Enjoy the show bro.
Haina neno, pamoja sana.
Appreciate you bro. Thank you so much.
Asante. Kwa baadaye.
Okay, thank you. Yes, bwana, kama kawaida nazidi kukupa update ambazo zinatokea katika performance hii ya Harmonize ambayo inatokea Des Moines, Iowa. Nimekutana na mwana mmoja hapa Sharobalo, kapendeza kinoma noma, kapoa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa. Yeah.
Naitwa Junior Talent Zero. Unaitwa nani?
Jomsi, Jomsi baba.
Jones. Jones, umetokea wapi?
Natokea Iowa City.
Iowa City. Umedrive masaa mangapi mpaka kuja kumuona Harmonize?
Bro, nimedrive masaa 2.5.
Wow bro, jinsi gani unamkubali Harmonize? Hebu tupe kwanza ngoma yako moja pendwa kwa Harmonize. Ngoma gani?
I'm single baba, nyingine.
Tuimbe kwanza kidogo.
Maybe this love not for me. Mwanangu ni hatari.
Yeah. Una hamu kiasi gani leo kwa ajili ya Harmonize?
Ni vibe tu. Ni vibe tu, hamu ni nyingi sana, tutafurahi kumuona.
Ndio. Ndio.
Tunajua mtoto wetu wa kwanza ule WCB.
Yeah.
Tutafurahi tukimuona, so vibe sana.
Ndio.
Yeah.
Bwana, nashukuru sana, nimefurahi sana kukuona bro. Nikutakia show njema, I hope utaenjoy performance ya Harmonize. Lakini leo sio performance special, it's just a special appearance. Thank you bro.
Mambo ni fire.
Yes bwana, kama kawaida tuko hapa nazidi kuvibe na kuonyesha jinsi gani watu walivyokuwa na hamu ya kumuona Harmonize. Niko na mwana mmoja pia amependeza kinoma noma. Ni aje bro?
Salama kabisa.
Ah, anaitwa Junior Talent Ziko. Wasio kufahamu anaitwa nani?
Naitwa Dominique Mutombo.
Yeah. Dominic, umetokea wapi?
Nimetokea Cedar Rapids.
Ah, umedrive masaa mangapi kuja kumuona Harmonize?
Masaa mawili tu.
Wow, bro, unaonyesha mapenzi ya dhati kwa Harmonize msanii wako.
Yeah.
Ngoma yako pendwa kwa Harmonize ni ngoma gani?
Kwame.
Tuimbie kidogo.
Kwame, even though hater wanatamani ni kwame. Aliyopanga Mungu akasimama nisimame, nisimame, nimeona TV time nitizame.
Wow, you. Wow, bro, umetisha kinoma noma bro.
Yeah.
Nikutakia show njema, ka enjoy performance leo. I hope uta vibe kinoma noma bro.
Yeah, man. We love Harmonize, man.
Thank you bro. See you later bro.
Yep. Yep.
Yes, bwana mwana mwingine huyu hapa amelewa kinoma noma. Naambiwa leo pande za Des Moines, Iowa kume happen kinoma noma. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Mjera TZ.
Mjeda TZ, wewe Mtanzania?
Yes, Tanzania kabisa lali.
Mtanzania umetokea sehemu gani Tanzania?
Mimi nitokea Kigoma.
Asili yako ni nani? Kongo, Tanzania.
Manyema.
Manyema, ni Mkongomani wewe.
Hamna, unajua kipindi kile cha wazee wa Manyema wanani wote walikuja wakajumuika pamoja wakaunda Kigoma.
So Mtanzania bro. Right. So wewe Mtanzania?
Mimi Tanzania
Kabla ya Tanzania kulikuwa na nchi mbili ambazo ziliungana. Zanzibar na nchi gani?
na Tanganyika.
Na Tanganyika. Wao ilikuwa mwaka gani?
Alikuwa 1964.
Umetisha kinoma noma bro. Ngoma yako pendwa kwa Harmonize ngoma gani?
Bado ngoma kali sana.
Bado. Tuimbie kidogo.
Asante kwa kuniumiza, unajua mapenzi baki kuyasikia na hapa kutolipiza, ila mwambie mapenzi abaki kuyasikia.
Yeah. Yeah. Yeah, loudly. Wow. Yeah. Yeah, loudly.
Oh, nakumbuka maneno yako, hutonikimbia, utabaki nami.
Yeah. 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 Kina mimi. Yeah. Umetisha sana bro.
Mapema sana.
Naona una vibe kinoma noma noma leo kwa ajili ya kushuhudia Harmonize. Jinsi gani utaruka humo ndani bro.
Yaani kwa leo niko timba timba kwa kumsubiri Harmonize.
I can't imagine. Yes.
Nimesikia atawasili hapa na sijajua kama ishakuwepo hapa, ila bado ndio tushakata ticket tayari, maandalizi tunasubiri subiri.
Yeah. Ndio. Yeah. Bro, umetokea umedrive masaa mangapi mpaka hapa?
Hapa nime drive like 25 minutes.
25 minutes?
Dakika 25.
Oh. Oh, na umelipia dola ngapi kuingia hapa?
Hapa nimelipia 60 hapa.
Oh, 60.
I mean $60.
$60?
Yes.
Dola 60?
Dola 60 hiyo.
Da, noma sana bro, umetisha sana.
Mapema sana. Yaani mimi niko pale mbele pana msubiri tu.
Yeah, wewe VIP.
Mimi na vibe naye, yani VIP kabisa.
Noma sana bro. Appreciate you bro.
Thank you sir.
Thank you. Yes, bwana, mambo vipi?
Fresh, fresh mzima.
Mimi niko poa, naitwa Junior Talent TZ. Kwa sababu kufahamu naitwa nani?
My name is Aston Skomi aka Baba Selina.
Baba Siri, na umetokea wapi bro?
Yeah, no, I was born in Indiana, so that's me.
Indiana.
Yeah, that's me. I'm African American.
So now unaishi wapi?
I'm living in Des Moines, Iowa here.
Ah, umedrive masaa mangapi mpaka hapa?
No, just minutes, because this is Arbanda, is the same city.
Oh. Oh, wow.
Yeah, ni state moja but ni city tofauti.
Yeah. Bro, nimekuona una furaha kubwa sana kuja kushuhudia performance ya Harmonize. Kitu gani kimekuvutia kuja kumuona Harmonize?
Nimekuja kwenye hii performance, sio kama tena furaha ya Harmonize.
Yeah.
Yeah, na nikasema just because he was Diamond son, ni Diamond, ni mtoto wa Diamond, because I love Diamond, nigga.
Yeah. Kwa hiyo unampenda kwa sababu ya Diamond.
Oh my God, WC for life.
Wow.
But I had to come to support this guy because he's from Tanzania, and all my parents, they come from there.
Yeah. Yeah.
So I had to support my friend.
Wow. Ngoma yako pendwa kwa Harmonize ngoma gani? Ambaye leo ikipigwa pale ndani lazima uruke.
Nothing. Ila aliyoimba na Diamond bado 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 tell it bado bado yeah, just that.
Let's go. Let's go. Yeah. Oh, wow bro. Ile una style yake ile. Mando. Let's go.
Bado bado just yani hiyo nyimbo ndo nakubali ile ameimba na Diamond, yeah.
Let's go. Ah bro, noma sana. Yeah. Umetisha sana bro. Thank you so much.
I love Tanzania, man.
Enjoy the show bro.
I want to come to visit you guys.
Thank you bro. Yeah.
I really know. Yani nataka kuja mu Tanzania, but I hope so.
Ndio. Ukapanda milima Kilimanjaro, uende Ngorongoro, Zanzibar.
Of course. Ndo ni
Ngoma mpya Harmonize inaitwa Zanzibar.
oh, Zanzibar.
Umesikia?
I know that single, I'm single.
Yeah, let's go.
You know that I'm single, but I have wife.
Bro, usije ukaachwa bro, usije ukaachwa.
I have wife. I have wife.
Okay. Thank you bro, umetisha sana.
I'm sorry for that.
Salama mzima kweli?
Fresh, mbona kinyonge sana?
Ah, mimi sikuinyonga hapa, mimi nafurahi kukuja hapa, right?
Ah.
Yeah.
Umedrive masaa mangapi kuja hapa?
Mimi ni mjanja wa kwanza hapa.
Wa kwanza wewe?
Yeah, bro.
Umefika saa ngapi hapa?
Arbona mimi nakubali kama like ma 6 hivi ndio nimekuja.
Oh, umetisha sana bro. Show saa 6 usiku unakuja saa 12 jioni.
Yeah, bro. No, you know what? Mimi namkubali Diamond but Harmonize mtoto like wa Diamond like amkubali.
Yeah. Ah, kwa hiyo nakubali Harmonize kwa sababu ya mtoto wa Diamond.
Yeah. Yes, bro.
Ah, lakini jamaa anapambana ujue anatoa mangoma.
Acha sasa kudharau nani babake bro.
Ah, amdharau mbona anapiga story fresh. Wewe unasikiza skena tatizo lako.
Sitaki hivyo.
Hivyo mfano leo kutana na Diamond na Harmonize kitu gani utawashauri?
Ah, mimi siwezi mshauri hata Harmonize kitu.
Kwa nini?
Nishaonana na Diamond nimshauri Harmonize. Na mshauri nini?
Eh.
Ah, shit.
Wewe unatamani Harmonize arudi Wasafi, aendelee au aendelee na Konde Gang?
No. Harmonize ashakuwa sana.
Ah, ashakuwa mkubwa bila akaoe atafute mtoto wake.
Ashakuwa sana. Yeah. Ah, siwezi I don't need like kuona aende kuona ni kwa safi cause ashakuwa sawa.
Ndio. Yeah.
Yeah. Hawezi penda kwenda kuingia tena kule. No, that's
Yeah. So bro, ngoma yako pendwa kwa Harmonize ngoma gani?
I'm single.
Yeah, let's go.
I'm single. Ndio mjue hivi.
Yeah, let's go. Yeah.
Yeah, I'm single bro. Yeah, hiyo nakubali sana.
Bro, upo single? Mbona unaimba nyimbo kwa hisia sana bro? Upo single?
Siko single.
Mbona unaimba kwa hisia bro, hadi noma.
Ai, nikubali tu. No. I'm single.
Bro, upo single.
Siko single bro.
Enjoy the show bro. Thank you so much. Thanks for your time.
Hawajaniuliza ma question baba.
Eh.
Muniangalie huko.
Eh.
Niulize question nyingine.
Session nyingine?
Niko dance from Black Fire. Hawajaniuliza hivi.
Oh, Black Fire.
Yeah.
Ah, Black Fire iko wapi bro?
Black Fire iko wapi? Si niko hapa.
Yeah. Ah, kwa mna perform leo hapa?
Hapo yani. Ish. Yani atikulipa hapo baba. Hapa tulipe.
Eh.
No, we can pay right here, bro.
Oh, thank you bro. We appreciate you for your time bro.
Ay, bwana interview yako ya Jakawia.
Thank you.
Are you for real?
Long interview is boring. Yeah.
Are you for real?
Yeah. Thank you so much. I appreciate it. Basi kama kawaida nazidi kukupa update mbalimbali ambazo zinatokea katika hii show Harmonize Des Moines, Mwana SnS na Vipaji TV. Stay tuned. Nimekutana na mrembo mmoja hapa mpendeza kinoma noma. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Mimi naitwa Junior Talent TV. Unaitwa nani?
Cha Gift.
Gift, umpendeza sana. Kakupendezesha nani?
Mume wangu
Oh, wow, mume wako anaitwa nani?
Konde Boy Jeshi.
Konde Boy Jesh, Harmonize?
Yeah, wa Marekani lakini sio wa Tanzania.
Harmonize ndio mume wako? Ah, huyu ni kumbe kuna Konde Boy wa Marekani pia?
Yeah.
Wow, so amazing. So tumekuja hapa kuenjoy katika show ya Harmonize na so show ni special appearance. Lakini pia ametupa offer ataimba nyimbo chache kwa ajili ya sisi mashabiki zake tuweze kufly, tukate kiu ya kumiss Harmonize. Umejiandaje kushuhudia performance ya Harmonize ya usiku wa leo?
Yaani iko vizuri sana.
Kitu gani unakipenda sana kutoka kwa Harmonize?
Oh, kuimba kwake hata akidensi kidogo mimi napenda.
Yes. Sasa Harmonize ana ile style yake ya kuanguka hivi.
Hivyo hivyo tu napenda.
Ndo na data kabisa.
Yaani basi.
So nyimbo yako pendwa kwa Harmonize nyimbo gani?
Ile mzigo wake nitaubeba.
Ehe.
Ya ndo napenda sana.
Tuimbe kidogo sasa tena. Yes, kidogo
Mimi sijui kuimba.
Tumefly sana. So I hope utaenjoy sana kumshuhudia Harmonize leo.
Sana.
Yaani matarajio yako nini kwa Harmonize kwa show ya leo?
Mi natarajia tu watu wafurahi, watu wa enjoy.
Ndio.
Ya, na nikimuona mimi mwenyewe nitapenda sana maana itakuwa yani mara ya kwanza mimi kumuona live ya.
Wow. Tunashukuru sana.
Haya, nimeshukuru pia.
Ubarikiwe.
Nawe pia.
Shukrani. Thank you. Yes, Mwana SnS nimekutana na mwana mmoja hapa mpendeza kinoma noma katupia cans, nusu cans.
Yo.
Bro, hii ya Kiislamu au ya kuzugia?
Ah, hii yangu tu.
Hii ya kulia ubwabwa kwenye Ramadhani ya kufutulia hii.
Yeah. Yeah. Yangu kabisa hii inapendeza lakini eh?
Bro, ya umetisha kinoma. Sema kofia kama ya mzee Small fulani.
Haya sana. Oh, hii kofia yangu. Ni hatari.
Bro, mimi naitwa Junior Talent TZ. Kwa sababu kujua unaitwa nani?
Naitwa Konde Boy Jesh Membra.
Ah, tumeongea na mke wako.
Yeah.
Tumeongea na mke wako amesema kwamba mume wake anaitwa Konde Boy Jeshi. Nikashtuka akasema ina maana ni mke wa Harmonize. Akasema hapana. Mume wangu ni Konde Boy wa USA Marekani. Kwa hiyo brother ni maarufu kwa ajili ya kujiita Konde Gang. Konde Boy.
No, mimi Konde Boy wanga nampenda sana.
Ndio.
Na umaarufu wangu umetokea kumpenda na mimi nimempenda kweli.
Na amekupa umaarufu pia.
Yaani ya niko maarufu pia ya.
Kila ukipita Konde Boy.
Konde Boy. Everybody know about Konde Boy.
Kitu gani kimefanya watu wakuita Konde Boy, umefanana naye au kwa sababu unamkubali sana?
Oh, no, hapana, mimi nimejiita Konde Boy kwa sababu ya nini? Kuna mafanikio wewe mwenyewe unaweza yani kupambana.
Yeah.
Konde Boy ni mwanaume ambaye ametoka kwenye kundi ambayo alikuwa anapelekwa na watu, unaona?
Ndio.
Kwa hiyo alipotoka watu wakasema no, Konde Boy ataanguka kimziki.
Ndio.
Akapambana kaaso.
Kama Rich Mavoko.
Ya kama nisema vocal akaaso mpaka akawa jeshi.
Yeah.
Akaona na mimi kwenye maisha yangu ambayo nimesota nayo akasema na mimi ni jeshi.
Ah, kwa jeshi kweli. Yeah. Oh, jeshi.
Yeah, ni jeshi.
Konde Boy.
Yeah.
Lakini Konde ni kabila. Wewe kabila gani?
Mimi ni Mbembe.
Wewe Mbembe, Mkongomani.
Yeah, Mkongomani kabisa.
Sasa Wabembe wa Mai ndio ujiita Mkonde.
No, mimi aweza kama kwa sababu kuna Wabembe fulani wanaitwa Yusufu, Matayo.
Yeah. Yeah, wewe Konde.
Mimi Konde Boy. Yeah, jeshi.
Jeshi. Harmonize. Hebu koa kidogo.
Harmonize, Tembo.
Koa.
Yeah, mimi Tembo. Yeah, niko hapa.
Ehe.
Nimekuja hapa na furaha, yani sijui kama niseme nini. Ndio mara ya kwanza kuona rafiki yangu Konde Boy, Harmonize, Jeshi, Tembo, Single Boy.
Yeah.
I love this guy too much, bro.
Ngoma gani kwa Harmonize unaikubali sana, ngoma gani?
Oh, Harmonize kuanzia Afro East mpaka kuanzia Iola mpaka hapa.
Tupe moja kwanza, tupe moja kwanza.
Nikupe okay, kama ipi unapenda kwenye ya maisha ya mapenzi yani?
Yeah, tupe moja. Yoyote ambayo unaipenda sana. Yoyote ambayo unaipenda sana, ambayo unaweza kuonyesha hisia unavyoimba.
Oh,
Let's go.
anakuambia ni Baba acha ujinga, mtoto wa kike sifa yake kuringa.
Yeah. Yeah.
Umwajili bro, ile ni hatari jamaa.
Bro, mwisho Iringa.
Kajala 1 2 tena zote ni range.
Yeah. Yeah. Bro, noma sana bro, umetisha sana.
Okay mzee. Okay.
Najua unafurahi sana kushuhudia performance ya Harmonize leo.
Asante sana mtani. Harmonize jeshi.
Japokuwa sio special performance, it's just a special appearance.
I know. Yeah.
Lakini nakuona bro una vibe kinoma noma bro.
Mimi nitashukuru sana kwa sababu Konde Boy ndo maisha yangu kwenye muziki.
Bro, leo mpendeza, how much imecost wewe kuanzia juu mpaka chini hapo?
Mimi mke wangu amenivisha leo, amesema amekoti tu dola 500 tu.
Yeah. Yeah. Dola 500.
Yeah, 500 tu.
Bro, juu shilingi ngapi hapo kofia?
Yeah. Hii juu ni 100.
Dola 100.
Yeah.
Kanzu
Kanzu hapa ni 200.
dola 200.
Yeah.
Jinzi
Jinsi hapa 100.
100.
Yeah, na 100.
Kiatu umetisha, miwani umesahau.
Miwani hii hapa sijanunua, hii ishakuwa muda mrefu sana.
Basi bro mkweli sana, unaongea ukweli. Watu wengine mwingine akasema hii miwani dola 10,000.
Oh, yeah. Hapana, hii miwani imeisha kuwa muda fulani kama miezi 3 hivi.
Noma sana bro, umetisha sana kinoma noma.
Yeah.
Na kanzu fulani hivi, kanzu fulani ya udambu udambu ya kulia pilau wakati.
Haina shida ndugu yangu. Yeah. Ya udambu mdogo wangu. Yeah. Ndio maisha yetu haya.
Yes, Mwana SnS, kama unavyoona Harmonize ndo kwanza anaingia ukumbini na hii ndio gari ambayo imemleta Harmonize katika performance yake ya leo ya special appearance ambayo imefanyika hapa Des Moines, Iowa, kama unavyoona mabodyguard. Lakini pia DJ Storm naye yuko hapa ana take care Harmonize jinsi gani yupo salama, na pia kuna mabodyguard wako hapa na hakikisha ulinzi yuko salama katika eneo hili la Des Moines, Iowa, katika ukumbi huu wa Infinity. Yes.
He said he love you. Harmonize, I say he love me. Wow! Wow! Harmonize, I love you. I'm going to Tanzania for your sake. I don't care, I don't care, I don't care, I don't give a fuck, bro.
Vipaji TV, tunakutoa Bongo mpaka ughaibuni.